Shika, shika, shika. Mwamuzi, twende kazi. Nahesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Wananchi nani yao? Wananchi nani? Watetezi wameshinda.
Bonanza la michezo limefanyika katika uwanja wa Sabasaba ndani ya halmashauri ya mji wa Kondoa, lengo likiwa ni kuelezea umma juu ya mafanikio ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akishuhudia michezo hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ambaye ndiye mgeni rasmi amesema serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali inayojali mwananchi wa hali ya chini.
Amejipambanua kwa kusema yeye mwenyewe serikali yake ni serikali inayojali wananchi wa chini. Serikali yake ni serikali inayotaka kukomboa maisha ya wananchi wa chini. Ndiyo maana amepeleka maendeleo yanayogusa maisha ya wananchi wa chini vijijini. Hakuna kata unaenda sasa ukaambiwa hakuna mradi umepita katika hii miaka mitatu. Na si mradi mdogo, ni miradi mikubwa ambayo ni historia haijawahi kutokea. Mambo ya kujenga shule nzima tuliyasahau katika historia miaka mingi iliyopita. Tangu zilipojengwa zile shule za kizamani kabisa, tunasikia si Tabora, sijui Malangali, sijui Mzumbe, yani majina yake nchi nzima tunayafahamu. Hakukuwahi kuja fedha zinazopelekwa kujenga shule nzima kwa ukamilifu wake mara moja. Zaidi wananchi walikuwa wanahamasishwa kuchanga ili wajenge shule. Lakini katika kipindi hiki tu cha muda mfupi, nikisema mimi mwaka mmoja wa fedha uliopita, mwaka 2022/23, mkoa wa Dodoma tumejenga shule mpya 47. Hayo ni mapinduzi makubwa hayajawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu.
Sambamba na hilo, mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Dr. Hamisi Mkanacha amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amebadili changamoto kuwa fursa kwa wananchi.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa kubadili changamoto kuwa fursa. Anazibadili changamoto kuwa fursa. Alifanya hivyo kwenye korona na amefanya kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye korona alipopata zile fedha, badala ya kujielekeza kwenye sanitizer pamoja na barakoa na mambo mengine kama hayo ya chanjo, Mheshimiwa Rais alitumia akili kubwa. Vijana wanasema aliupiga mwingi. Leo wanasema hiyo imeenda, na zaidi wanasema tumpe maua yake. Mheshimiwa Samia oye!
2025 hakuna zaidi ya Samia.
2025 hakuna zaidi wala mbadala wa Samia, hayupo, hatujampata bado ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na of course haiwezekani mtu wa mahala pengine akaja kutuongezea Tanzania, hiyo haiwezekani. Mnafahamu zile fedha ziligawiwa kwenye makundi manne. Kwa kuwa alifahamu msongamano kwenye madarasa unaweza kusababisha korona, akaelekeza madarasa 15,000 yajengwe kwa ajili ya kutengeneza nafasi na vijana wetu wasisongamane madarasani. Alifahamu maji ni muhimu kwenye kukabiliana na korona, akaelekeza pia baadhi ya fedha ziende kwenye maji, na hapo ilinunuliwa mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima, na kila mkoa ulielekezwa utapata gari moja la mambo ya namna hiyo, ili maji ya uhakika yapatikane.
Mimi ni Mukhtari Ngoma wa Kidome TV.